Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Sauti sawa.
لا إله إلا الله.
Haqqu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wat tamma was salati al-qa'imati sayyidina Muhammad al-wasilata wal fadila wa sharafa ad-darajata al-aliyata ar-rafi'a wa bathu maqama mahmud alladhi wa'adtahu ya arhamar rahimin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya, rabbi ighfir li wa liwalidayya, rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma inna as'aluka al-afiyata wal afwa wal mu'afata ad-daima fi ad-din wad dunya wal akhirah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ibadallah, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallah. Fattaqullaha ya ibadallah wa ahsinu yarhamkumullah, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ibadallah, tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal. Wanazuoni watuambia alfaqihu ibnu waqti, mwanachuoni ni yule anayejua kwenda na matukio. Vitu gani sasa hivi vinastahiki kuzungumziwa akavizungumzia. Ni kweli funga ya mwezi wa Ramadhani ni muhimu. Ni kweli funga ya mwezi wa Ramadhani ni lazima, lakini haipendezi uizungumzie sasa. Naelezea watu umuhimu wa kufunga Ramadhani, hatari ya kutofunga, namna gani tufunge, mpaka ifikapo Ramadhani kayashasahau yote. Ndio umezungumza jambo lipo katika Uislamu, lakini tuangalie hivi sasa kuna jambo gani, tukio gani ambalo kwamba linafungamana na wakati na kipindi kama hichi, utuelezee. Ni kweli katika Uislamu kuna tukio la hijra, ni kweli katika Uislamu kuna tukio la Isra na Mi'raji, lakini kila jambo Limetukia, limepatikana kwa muda maalumu kusudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayagawanya haya matukio ili tupate nafasi ya kuyaelezea. Angeweza kayaweka kwa mpigo, lakini kayagawanya. La mfungo tatu lizungumziwe mfungo tatu, la Ramadhani lizungumziwe Ramadhani, la Shaabani lizungumziwe Shaabani, la Hijra lizungumziwe mwezi wa Hijra na mfano wake. Mwezi kama hunu haswa kwa siku hizi kama walivyotuelezea walotuelezea, fanfalaqat baydatu at-taswiri fil alami al-mutlaq al-kabiri an jamali mashhudin bil-ain hawil liwasfi al-kamal al-mutlaq wal-husn at-tam waz-zain. Ndio mwezi ambao kwamba kulipasuka baydatu at-taswir, yai ambayo kwamba lilikuwa limebeba sura za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kajalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamleta katika mwezi ambao kwamba unakubalika na maelezo ya mwezi. Kwa nini asiwe Ramadhani? Kwa nini asizaliwe Ramadhani? Kwa nini asizaliwe siku za Hija? Kwa sababu haitu ni mwezi wa mazao, lakini Rabi' mwezi wa mavuno. Mwenyezi Mungu akataka kutujalia, kutuambia sisi binadamu, nyinyi munavuna, na saa nyingine mnasema mwaka huu tumevuna vizuri zaidi, au mara hii tumevuna vipya, au mara hii tumevuna vaghali. Basi ikiwa kuna kitu cha stahiki kupewa jina la kuwa ni mavuno bora, mimi nawajalia kuna mtume nitakamumvune katika mwezi kama huu, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lakini je, sisi ambao kwamba tumeletewa mtume kama huyu, tukaambiwa haya mvuneni mtume kama huyu, twajua kwamba huyu ndio mavuno bora ambao kwamba sisi tumeyavuna? Vipi tutaweza kujua kwamba ndio mavuno bora? Nishati tumjue kwamba yeye ni bora. Vipi tutamjua kwamba yeye ni bora? Kwa kumsoma. Tutakapo kumsoma, tukamjua, tukamwelewa, tukamfahamu, ndipo hapo kila mmoja atajua do, kweli ulimwengu haujawahi, haijatokea kupata mavuno katika mwezi wa kuvuna kama kumvuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumsoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au kusoma sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni faradhi kwa kila Muislamu, ni lazima kwa kila Muislamu, kwa sababu sisi hatukutakiwa kuwa Waislamu ila kuna malengo ambayo kwamba twahitaji sisi tuyafikishe kwa ajili yetu sisi, si kwa ajili alotuleta. Saa ingine tunakuja tukafasiri wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu ila waniabudu. Sasa muabudu kenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, waweze. Mungu katupa uwezo wa kumwabudu. Sasa khiari unayo wewe, usije kesho ukamwambia mbona hukuniabudu, mimi nilikuwa siwezi. Uwezo mimi nilikupa, hukutaka tu. Sasa unapofasiri sikuumba majini na binadamu ila waniabudu, lakini lazima wataka hutaki lazima. Mungu hajakwambia lazima uniabudu, amekwambia waweza kuniabudu ukitaka. Kiwa hutaki hakuna budi, si utakuja kwangu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yumli lidhalimi, inna Allaha yumhil wa la yuhmil. Mungu anakupa muda, hana haraka. Ni kama wewe saa nyingine, walillahi almathalul a'la, kama mtoto wako amesimama mlangoni anakojoa, mtoto mdogo miaka 2 au 3, wewe mbona unakojoa hapa, akakimbia, tukakuona na wewe umeingia mbioni fukuzana, tutakwambia huna akili, muache huyo mtoto ende huku ende huku, mwisho jua likizama atafanya nini? Jua likizama atarudi zake nyumbani, hana budi, hawezi kulala nje. Na ndio Mwenyezi Mungu akwambia wewe nenda huku nenda huku nenda huku, mwisho utakutana mkunazini. Sisi kule kwetu makaburini kwetu mkunazini, yani sehemu kwenye mikunazi. Sasa wewe nenda mbio huku na huku, mwisho lazima utarudi pale pale. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum.
Kwa hiyo mimi sina haraka na nyinyi. Mimi niliwapa uwezo wa kuweza nyinyi kuniabudu, lakini khiari mulikuwa na wenyewe mikononi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ataka sisi tumwabudu, ametupa ruhusa sisi tumwabudu kwa faida yetu sisi, si kwa faida yanayoabudiwa. Kiongozi yoyote ukimwona ameweka sharia ni kwa faida yake yeye. Hakuna kiongozi yoyote awekao sharia kwa faida ya wale waliowekewa. Faida yake yeye mwenyewe ndo anapata faida, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada yangu mimi na wewe yeye hafaidiki nayo, wala madhambi yangu mimi na wewe yeye hayamdhuru. Ibada inanifaidisha mimi na maasi yananidhuru mimi. Lakini yeye lau watu wote wakamwabudu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au itamau ala atqa rajulin wahidin minkum, lau sote tukawa wema, hakuna mbaya hata mmoja, hakuna anayesengenya, hakuna anayegombana, hakuna anayefitinisha, hakuna anayepokonya, hakuna anayenyang'anya, hakuna anayenyanyasa, hakuna anayedhulumu, hakuna anayefanya jambo baya hata mmoja. Haimaanishi sasa Mungu kawa Mungu ana nguvu, sasa chama chake kimepata nguvu. La, haizidishi katika mulki ufalme wake chochote. Na lao watu wote wakawa korofi, hakuna hata anayemsujudia Mungu, wote wabaya, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, hakuna kudhulu, hakuna kuhurumiana, ni kudhulumiana, ni kunyanyasana, ni kupokonyana, ni kutesana. Haipunguzi katika ufalme wake kitu chochote. Hakuna hata ukaambiwa serikali ya sasa ya Mungu imekuwa dhaifu. La, ni vile vile Mungu atabakia pale pale. Manil mulku al-yawm, limanil mulku al-yawm, lillahi al-wahid al-qahhar. Patabakia pale pale, lillahi al-mashriqu wal maghrib, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Bas, lakini faida tunaofaidika ni mimi na wewe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka kitu ambacho kwamba kinamfanya mwanadamu akitafute. Mwanadamu ni kiumbe ambaye kwamba Mungu amemjalia ana kitu kinaitwa akli, akili. Na akili imeitwa akili kwa sababu akili katika lugha ya Kiarabu inaitwa al-aqlu lughatan al-man'u, ni kukataza. Kwa sababu mwenye akili yamkataza kufanya mambo ambayo kwamba hayakubali mwenye akili kuyafanya mambo kama hayo. Ndio saa nyingine unaweza kumwona mtu kasi fulani, yule siku hizi hana akili, mbona vile, mbona kavaa vile. Kwa mfano wewe muona shekhe tu kapiga kaptura, anatembea njiani, maskini karogwa au vipi? Bibi yake yule bwana ampata bibi yule anampeleka mbio kweli. Ishakupelekea kwamba yale anayoyafanya hayana akili, na pengine ni afadhali yale anayoyafanya, kuna makubwa zaidi ambayo kwamba hakika ndo kuwa hana akili. Yoyote asomwabudu Mwenyezi Mungu hana akili, yoyote anayefanya maasi hana akili, yoyote anayekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu hana akili. Ikiwa hakubali leo, kesho atakubali yeye mwenyewe, atasemaje? Waqalu lau kunna nasma'u, kwani viziwi? Walikuwa wakisikia, lakini walisikia hawakufuata. Au naaqilu, oh, kwani si nyinyi ndio mlotengeza ndege? Si nyinyi ndio mmetengeza internet? Si nyinyi ndio mmetengeza baraza la mawaziri? Si nyinyi mmetengeza corona? Si nyinyi mmetengeza kadhaa na kadhaa? Si nyinyi mwarusha ndege? Si nyinyi mwarusha helicopter? Si nyinyi mwaweka kawasa submarine? Badala chombo cha chikiingia ndani ya maji waambiwa kimezama, hicho hasuli yake ni kuingia chini. Kikiwa juu ndo chaulizwa kinani leo kimekuja juu? Manake mahala kwake nkukaa chini, si nyinyi? Lakini mlikuwa hamna akili. Lau kunna nasma'u au naaqilu, dalili ya kuwa nyinyi hamuna akili, ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungekuwa motoni leo. Yoyote ambaye kwamba mwisho wake hautakuwa ni pepo, wallah, kwa nafsi ya Mwenyezi Mungu hana akili. Mwenyezi Mungu kisha akaelezea wazi, fa'tarafu bidhambihim, wenyewe wakakubali. Kuna watu leo hawakubali kumwambia huna akili, atakwambia mimi sina akili, umenitukana sana. Kama una akili hungemkosea Mwenyezi Mungu, kama una akili hungefanya mambo ya kukupeleka motoni. Fa'tarafu bidhambihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mwanadamu akili, lakini akamwambia Itumie hiyo akili kwa mahala ambako kwamba utakuja shukuru ukiitumia. Usipoitumia utakuja lalamika baadaye ukasema mimi ningekuwa na akili ya kisawasawa nikaitumia itakiwavyo, haingenifikisha pabaya kama hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba jinsi nne. Jinsi sikusudii jenda. Jinsi tunajua sisi ni mbili, ya kike na ya kiume. Hizi jenda, mimi sikusudii hizi. Nakusudia kuna vitu vinaitwa jamadati. Kisha kuna vitu vinaitwa jamadati, Kiswahili tunaita ni vitu hivi miti, mawe, hizi vitu vinaitwa jamadati. Vitu ambavyo havina roho kwa mtazamo tunavyotazama. Alafu kuna vitu vaitwa nabatati, mimea, makulima, mimea. Alafu kuna vitu vinaitwa hayawanati, mbuzi, kondoo, nyoka, nzi, mbu, hawa hayawanati. Alafu kuna kitu kinaitwa bani Adam. Na sasa ndo sisi. Kwa hiyo tuna jamadat, nabatat, hayawanat na bani Adam. Kila kimoja Mungu amekijalia kina kazi ya kukifanyia kingine. Cha duni ni hichi jamadat. Haya mawe, upepo, sijui jua, sijui mwezi, kazi yake hazichukui kwa kitu kingine. Yeye kazi yake kinatoa kwa vingine. Kinasaidia mimea. Na ndio ukiona mimea ikipata jua kali mara inadhurika. Kuna mimea isipopata jua haioti. Kuna tende haziwi bila ya kupata jua kali. Kwa hiyo utaona vitu hivi vyote, michanga, maji, kazi yake ni kunufaisha vingine. Lakini ukiuliza maji yananufaika, kuna kitu gani kinanufaisha maji? Hakuna. Maji ni kitu gani? Yakikosa yale maji yatakuwa maji miskini, hayajapata sijui jua sijui halijapata nini, mwezi sijui haujapata nini, sijui mchanga haujapata nini, sijui jabali halijapata nini, Alafu kuna nabatati, mimea. Mimea inanufaika na hivi vya chini, kazi yake ni kunufaika vya chini. Mimea ishati ipate upepo na ustahili ule upepo. Upepo ukiwa mkali utang'oa. Ipate mvua, mvua ina ustahili, mvua ikiwa nyingi inang'oa. Ipate jua, jua lina ustahili, jua likizidi inakausha. Namna hiyo environment ambayo kwamba mahindi yanataka weather ya kimahindi, zabibu zinataka weather ya kizabibu, mikorosho sijui mikarafuu sijui miti gani, minazi sijui, na ukaona wewe hapa minazi inaota. Ukifika bara minazi haikubali kuota. Kwa nini? Kwani hamna ardhi? La, Mwenyezi Mungu kapanga kila mahala kina sehemu yake. Unataka kuotesha kitu hapa, Mungu hakukipangia ni cha hapa, hakitoota. Kwa sababu kuna kitu lazima kinufaishe hichi na hakipo hapa. Ni kama wewe uwe na simu ina mtandao wake ni wa 3G, wataka unufaika na 5G, tunakwambia nunua simu ya 5G. Hii simu yako si kama hii. Tunakwambia naam, lakini kuna kifaa chatakiwa kiwepo ndio uweze kunufaika nayo. Ndio mnara wa 5G huu hapa, lakini simu yako haiwezi pokea hii, na hii ni ardhi, lakini ardhi hii haiwezi kupokea weather ambayo kwamba yahitaji mtende. Ndio ukaona yaota kule Arabuni kwenye jua kali. Wewe taka kwako jua lisiwe kali, kisha upate na tende, haiwezekani. Wewe pata jua kidogo upate karafuu, na mwenzako mwache achomwe na jua, lakini naye atakula tende, ili yeye aje kwako anunue karafuu na wewe ende kwake ukanunue nini? Tende. Mwenyezi Mungu amebalance, huyu akampa hichi, huyu akampa hichi, huyu akampa hichi. Wengine kwao hakuoti chochote, lakini ukasikia kunatoka mawe. Kajalia yale yale mawe akawa wanayauza. Na sehemu Mungu amejalia ni mawe tu, wao huuza mawe, huuza changarawe. Alafu Mwenyezi Mungu akaumba hayawani. Hayawani wakawa wananufaika na hivi viwili vya chini, wananufaika na mimea, kadhalika wananufaika na maji, wananufaika na upepo, wananufaika na jua, wananufaika na mwezi. Kuna hayawani hawatoki ila usiku.
Lau kukasimama hili jua basi watakufa, kwa sababu hawaoni kukiwa na mwangaza. Mshati jua lipotee ndo hao utaona nao watoka kwenye miti. Mchana mzima yeye amekaa mtini hana habari. Jua likizama kama wamepigwa firimbi ya uanze mpira, wote wanatoka kwenye ule mti. Ukiukata ule mti wakija hawajui wakae wapi. Ushawaharibia maisha, ushawavunjia nyumba zao. Subhanallah. Mungu akawajalia hawa wananufaika na hivi viwili vya chini. Kisha Mwenyezi Mungu akajalia binadamu, binadamu akawanufaika na hivi vitatu. Hayawani wamnufaisha yeye, makulima yamnufaisha yeye, jua lamnufaisha yeye, mwezi wamnufaisha yeye, mvua wamnufaisha yeye, michanga, vitu vyote hivi vitatu. Sasa ukakuta kila jinsi yamtumikia aliyokuwa juu. Ile michanga, jua, sijui nini yamtumikia mimea, mimea yatumikia hayawani, hayawani yamtumikia binadamu. Na wewe binadamu umtumikie nani? Sasa na wewe binadamu umtumikie nani? Utumikie manhajullah. Sasa mwanadamu akatafuta, nani anayepelekesha vitu namna hii? Hivi vitu mbona vinaenda kiajabu? Nani aliowapa akili kwamba hayawani nyi kazi yenu kuleni manyasi? Tena kila mmoja anachagua. Utamwona mwingine anapita pale pale chini ya mnazi hali makuti ya nazi, mwingine ndo akipambana nayo sumu hiyo anakosa akili, mwingine anakula nyasi hizi, mwingine hizi nyasi hizi hazili, mwingine nani kapangilia haya? Sasa mwanadamu ikawa fikra inazunguka. Mungu akawaletea mitume akamwambia, nyi wanadamu muna kitu munaita chandovi, kitandawili, mmeshindwa kukitegua. Nani alopangilia mpangilio huo? Alopangilia ni Mungu. Sasa wale ambao kwamba wanatumia akili wangojea wapate jibu siku zote. Ikiwa wewe una kitu kimekutia mushkil, ukisikia tu fulani anajua jawabu ya tatizo lako, ukienda si haba bwana, lilikuwa limenitatiza, nimekuwa sielewi, lilikuwa sijui, lilikuwa sifahamu. Kumbe jawabu lake jepesi sana. Nani? Ni Allah. Kwa nini tukakubali sisi? Kawaida, mimi hupenda sana nikizungumza nitoe mifano. Tuko hapa msikitini, watu wametoka, tukakuta kipochi kina hela, hakina kitambulisho ndani. Juma inayokuja tukasema, jamanini, juma iliyopita kuna bwana mmoja aliangusha kipochi. Kwa hiyo yoyote aliyopoteza kipochi aje. Watu wote akaenda zao, akaja mmoja tu akasema ni mimi, na kilikuwa kina pesa na pesa zenyewe kadhaa, asitokee mwingine. Haina budi uamini kwamba ni yeye, kwa sababu hakuna mpinzani alokuja. Sasa mitume walipokuja wakatuambia hoyo munayemtafuta ni Allah, ikabidi tukubali. Kwa sababu gani? Hakuja mwingine akasema si Allah, ni mimi. Jua halijawaambia watu mimi ni Mungu. Ng'ombe hata siku moja hajasema jamani, na mimi nkiji Mungu. Watu tu wenyewe jeuri yao. Sasa hakujatokea mpinzani akasema mimi ni Mungu. Utakuta wote wanaoabudiwa min dunillah ni wanadamu wamewaweka. Hakuna Lata wala Uzza wala Mangeshka alosema mimi ni Mungu. Ni watu wao wenyewe wasema huyu Mungu wetu wa mivua, huyu Mungu wetu wa nini. Lakini je, ye mwenyewe kasema? Kisha je, kila Mungu ana katiba. Hebu tuonesheni jua katiba lake ni ipi? Hawa ng'ombe katiba yake. Ng'ombe amesema anayeniabudu atampa nini? Asiyeniabudu atamfanya nini? Hakuna. Hakuna maagizo kutoka kwenye jua. Jua linasema asioniabudu atanitambua, nitamchoma kwenye jua langu, na anayeabudu hatosikia joto, anayemwabudu na asomwabudu joto anakula. Sasa utakuta kwa kuwa sisi kuna kitu tunakitafuta, kitu kama hicho hatukijui ni kipi. Mungu akatuletea mitume, mitume wakatuambia ni Allah. Jamanini, huyu anatangaza, kuna mpinzani? Hakuna. Tukasema amepita bila ya kupingwa, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tulipomkubali Allah, Allah ataka kutuletea kitabu chake, ataka kutuletea katiba kupitia kwa mitume. Sasa ni lazima turudi kwa mitume. Haya, huyu Allah ataka nini mpaka kufanya mipangilio kama hini? Ndio akatuwekea nidhamu sasa, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surati An-Nisa atuambia, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah.
Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwaban rahima. Hakuna mtume yoyote ambaye kwamba ametumilizwa na Mwenyezi Mungu ila utakuta Mwenyezi Mungu ataka atuiwe kwa idhini yake yeye, yeye ndo ametoa ruhusa, huyu msikilizeni. Huenda saa ingine katika nchi, huenda saa ingine katika jimbo kukawa kuna kiongozi basi tu imekuwa kuwa, lakini ukiangalia uhakika, pengine watu wenyewe walikuwa hawamtaki, wamtakao ni mwingine, pengine watu wenyewe walikuwa hawampendi, wampendao ni wengine, au yule kiongozi hakumweka kamweni, basi tu amekuwekwa, akamwambia bwana, nyinyi kwenu mmemchagua mbunge kadhaa, mmemchagua kadhaa, kwa hiyo msikilizeni yeye, mna nini yenu, mwambieni yeye. Lakini Mwenyezi Mungu asema mtume yoyote mmemtumiliza ni mimi, na hatotuiwa ila kwa idhini yangu mimi. Kwa maana Mwenyezi Mungu atuelezea katika hii aya, hey, mujue kumtii mtume ni kwa idhini yangu mimi. Mimi ndo nilotoa idhini, mimi ndo nilotoa ruhusa, mimi ndo nilotoa amri, nyinyi mumtii. Sasa vipi tutamtii huyu mtume? Kwa kumjua kwanza huyu ni mtume. Vipi tutamjua huyu ni mtume? Kwa kumsoma. Vipi tutamsoma? Kwa kumuulizia. Na hapa ndipo pagumu. Hatutaki kumuulizia, hatuwezi kumjua. Hatutaki kumsoma, hatutoweza kumjua, hatutoweza kumfuata. Sababu shati mtu umjue ndio uweze kumfuata. Mwanzo mjue nani, na unapomjua utajua wewe wamfuata mtu gani. Hakuna raha kama kumfuata mtu ambaye kwamba una khibra na yeye kisawasawa. Leo huwezi kupita mahala ukaona umeandikiwa daktari wa appendix mathalan, utasema baba nikupasuliwa tumbo huku, si mchezo, sija anipasua kaacha makasi ndani. Kisha utafikiria mara kumi kumi, utaulizia mara kumi kumi, vipi udaktari, habari zake vipi, maelezo yake vipi, operation zake vipi? Ah, baba wewe afanya operation kwake ndo ameenda. Hapa utaingia wewe, ukitoka uenda zako maziarani ukazikwe. Hakuna atakaye kuingia mpaka ujue uhakika nini wamkabidhi tumbo lako. Leo wataka kumkabidhi akupeleke peponi au motoni. Kwa nini usimjue huyu? Kwa nini usimsome? Kwa nini usimuelezee? Usimuulizie? Sasa unapomuulizia na ukamjua, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, la yu'minun, hawawezi kuwa na imani. Hatuwezi kuwa na imani, ni urongo. Hata tukaswali, hata tukafunga, imani hatuwezi kuwa nayo mpaka kwa jambo hili, hata yuhakimuka fi ma shajara bainahum, mpaka iwe hakimu katika kila matendo yetu, kila mazungumzo yetu, kila mipangilio yetu, kila nidhamu zetu ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote anayefanya tabaa lihawahu, kwa kufuata mimi nataka hivi, mimi nataka kufanya hivi, mimi nataka kuposti, nitaposti. Hataki kuangalia mtume anasema nini katika kuposti hichi. Mimi nataka kuandika, nitaandika. Hataki kuangalia, akasirikao shauri yake, sina uhuru wangu. Alikwambia wewe una uhuru nani? Mwenye uhuru, maana ya uhuru ni kuwa wewe hutoulizwa. Lakini ikiwa thumma la tusalunna yauma idhin, je, una uhuru wewe? Maadamu utakwenda kuulizwa uhuru uko wapi? Si unajidanganya tu. Usijidanganye bwana. Kwanza hakuna kitu kinaitwa uhuru. Leo muona yoyote, haswa vijana wanajidai bwana, hatutakutawaliwa sisi. Havai ila utaona amemuigiza. We chukua nguo ya miaka 30 iliyopita mpe kijana wa sasa, mwambie mpya hii ni na lebo, akwambia ah bwana hizi mpitiwa na wakati. Alokuambia nguo za pitiwa na wakati ni nani? Nguo za pitiwa na wakati ikiwa zimeraruka. Lakini madamu ikiwa ni mpya haijapitiwa na wakati. Lakini nakwambia siku hizi watu hawavai suruali chini imepanuka. Taka suruali siku hizi wanahitaji pencil. Mwambie la, wewe usivae tena pencil, vaa kalamu ya wino. Hataki. Bwana vaa kanzu. Kwani alikwambia ukivaa kanzu lazima utakuwa shekhe? Ah bwana mimi bado mdogo bwana, utakunifanya shekhe shekhe bwana wewe.
Watakunifikisha haraka makaburini. Kwani uliambia ukiwa shekhe ndio utakufa haraka? Kwani vijana hawafi? Hao wavao muharo, hawahari mpaka wakafa? La. Wamekataa kutawaliwa na wema, wangoda kutawaliwa na wabaya, ndio tatizo. Kwa mtu amevaa kifulana kimembana, kimemtoa vifua. Kuna na wanaume wengine miskini, Mungu amewapa bahati mbaya, wana vifua, utaona ndo mwanzo wa kuanza kunyonyesha. Lakini nini ataka kuiga watu? Vaa nguo ambayo kwamba utastiri wa mwili wako, hautotoka hayo mashepu mashepu. Nini ataka usasa? Sasa Mwenyezi Mungu akwambia hata yuhakimuka, atuambia sisi hatuwezi kuwa na imani mpaka tuwe hakimu wetu. Katika kuzungumza kwangu hakimu wangu nani? Ni Mtume. Katika kunyamaza kwangu hakimu wangu nani? Ni Mtume. Katika kutazama kwangu kwenye TV hakimu wangu nani? Ni Mtume. Katika kutazama kwangu kwenye simu hakimu wangu. Katika kushangilia kwangu, wewe washangilia uishangiliao, wasapoti unachosapoti, hakimu wako nani? Mtume. Anasema mimi hupenda kuelezea sana historia kama hii. Siku moja nilikuta wazee wawili wanagombana kweli kweli, wazee. Tatizo nini? Asema huyu mzee asidi. Ehe, bismillah. Ulijuaje kama ni asidi? Anamuombea player wetu aumie mguu. Player wako wewe timu gani? Asema mimi timu yangu fulani. Una hakika hiyo timu ni yako? Timu yangu bwana, mimi naipenda sana. Na wewe? Mimi siipendi, wewe wapenda nini? Mimi naipenda kadhaa. Basi mimi nitawaombea Mungu insha Allah taala kwa baraka ya wakati kama hunu na siku kama hini, nyinyi mukifa mufufuliwe na hao. Hao situwapize. Si mmewapenda nyinyi wenyewe. Sasa wewe wapenda watu na hutaki kufufuliwa na wao, wachukie basi. Na Mtume ametuambiaje? Almar'u ma'a man ahabba yaumal, mtu atafufuliwa na wapendao. Wewe wapendi kina Sayyidina Abubakar, wapendi kina Sayyidina Umar, wapenda hao, hutaki wavunjike miguu. Basi mimi kukuombea kuwasaidia. Kamba nyinyi watu wazima na akili zenu mmakaa mwagombeana timu yangu timu yangu. Wenye timu ni kama ule mshairi aliyosema kullun yad'i biwasli Laila wa Laila la tuqiruhum bidhalika. Kila mmoja asema mimi nampenda Leila, Leila nampenda, Leila ni mpenzi wangu. Ukiulizwa Leila, wewe mpenzi wako nani? Mimi sina hata mpenzi hata mmoja. Wote hao wanadai wewe Leila wangu, Leila wangu, Leila wangu. Ndio sisi huko timu yangu, timu yangu, timu. Hao wenye timu wanajua wewe kwamba huko hata ukifa kumletea babako pole hamletei. Tena wanashangilia siku hiyo ndo mechi yetu tumefaulu. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo hata yuhakimuka, mpaka awe hakimu. Hakimu wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe utakacho kukisherekea hakimu wako, Mtume anakwambiaje katika hichi chafaa kusherekewa? Utakacho kuhuzunika nacho, hakimu wako ni Mtume. Mtume anakwambia wafaa kuhuzunika kwa hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia idha sarratka hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta, ikiwa utafurahi na mema na utakasirika na mabaya, wewe una imani. Nani ambaye kwamba anaswali akafurahi ameswali? Lakini kuna watu wakifanya mabaya wanafurahi kwa wamefanya mabaya. Mimi safari moja nimewauliza vijana nikamwambia, nani aliwahi kupiga picha ya msikiti na anaona katika picha bora alopiga aliwahi kupiga msikitini? Hakuna. Bali atasema nilipiga na mchezaji fulani bwana katika picha zangu. Kumuuliza picha zako mzuri, niliwahi kwenda State House. Yaani kwa Mungu ulipokwenda si muhimu. Hujawahi kujifakhiri ukasema leo niko ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ndani kwenyewe kibulani haswa baba, nimeingia mpaka ndani kibulani ndani, wapi nyumba ya Allah? Lakini la, mimi nenda msikitini. Wapi msikitini? Msikitini ni wapi? Bana wewe msikitini kama si Muislamu. Wewe pia unasema msikitini hujui kama hujui msikitini wapi. Lakini je, sisi tumetoka twaja kwa Allah? Si tumetoka twaja kuzungumza na Allah? Vipi shughuli yetu, hisia zetu leo tumekaa hapa, twahisi nini? Twahisi twangojea kitu gani? Yule naye hamalizi, tukarudi nyumbani. Hata haya saa ingine mtu huona haya bwana. Lakini Mtume alisema idha lam tastahi fasna ma shita. Nani anaingia msikitini akaona raha, alhamdulillah, nimeingia mahala pazuri, nimeingia mahala patamu, nimeingia. Kuna jamanini, kuna Waislamu lao si Ijumaa hawangeingia msikiti, wangeingizwa tu. Ndio mimi husema saa nyingine tutaka tuwe na msimamo, asongia msikitini asiingizwe. Na aswaliwe nje. Kwa nini lazima aswaliwe msikitini? Swaliwe hapo hapo barabarani, si kwake alikuwa barabarani ama kijiweni, aswaliwe huko huko kijiweni. Akazika mwenyewe alikuwa hataki kuingia hai, nyum dhulumu kamwe.
Sitaki jamani, msinipeleke mimi siendi huko. Ni mtakwenda leo kinguvu, utake usitake. Sikumuonea. Mpelekeni kule akupendapo. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kila mmoja anajua apendapo bwana. Wapendao misikiti wanafurahi wakiingia misikitini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia mathalul mu'mini fil masjidi kamathalil usfuri fil bustan, mfano wa muumini akiwa msikitini kama ule ndege akiwa kwenye bustani, anatembea huku akitembea huku, mara dhikri, mara Qur'ani, mara mara mara. Na mfano wa munafiki katika msikiti kama ndege katika lile tundu kafas, lile tundu dogo, anatoa guu huku, maana anatamani nafasi tu itoke, anaona pia kufika mlangoni ni mbaya, anaweza kutoka kwa hapa dirishani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja aliuzungumzia msikiti akasema, idha raaitumur rajula, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayul biqa'i ahabbu ila Allah, ni sehemu gani katika ardhi Mungu anaipenda? Sehemu gani katika ardhi? State House, Parliament, mnahitaji bunge. Bunge sawa liwe la kitaifa, sawa sijui liwe la kinini, au hospitali, kituo cha polisi, kituo gani Mungu akipenda? Mtume swalla sallam akamwambia yule sahaba, la adri hata sala akhi Jibril, mimi sijui, ngoja Jibril akija nitamuuliza. Alipokuja Jibril akamuuliza, Jibril akamwambia na mimi sijui, ngoja nikamuulize nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda akamuuliza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia, ahabbul biqa'i ilayya masajiduha wa abghadhu wa ahabbu an-nasi ilayya awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja. Sehemu nayoipenda zaidi mimi ni misikiti, na watu naowapenda zaidi wa misikitini. Sikilize, leo tutaangalia hapo. Sikiliza, Mtume anasema watu Mungu anaowapenda hapa msikitini, katika sisi atakao kuwapenda ni wale awwaluhum dukhula. Msikiti ukifunguliwa wa kwanza kuingia ni wao. Ushawahi kuona msikiti watu wanapigania kuingia? Hakuna. Msikiti wote ukaenda utaingia kwa raha bukhair wa 50 fi qararin makin. Lakini angalia zahma za kutoka. He jamaa, nyinyi mtoka motoni au mtoka wapi? Awwaluhum dukhula, wa kwanza kuingia, wa akhiruhum khuruja. Haimaanishi tusitoke sote ungojea kila mmoja atakutoka mwisho, lakini toka huna budi. Lakini sisi twatoka kwa kufurahia, twatoka kwamba oh, alhamdulillah, si haba afande amekuja amenipa ruhusa nitoke. Maana ukiwa kwenye kituo cha polisi watamani ufunguliwe utoke, lakini kwa nini sisi tukiwa msikitini ndio tutamani hivyo? Utaona watu wakiwa kwenye mipira na yuwatoka huku yuenda na akiangalia nyuma anasikitika mechi imemalizika mapema leo, atamani abakie kuangalia zile highlight, ameona mwanzo mpaka mwisho, lakini bado atamani. Lakini msikitini hatamani. Kimalizika nakwambia, ingekuwa madirisha haya yanaweza mtu kuchupa, basi kila mmoja kwa nini? Bado hatujakuwa na raunak, hatujakuwa na taladhudh, kupata ladha na taa na imani. Wajua hii imani ikistakiri yaleta utamu. Kama wewe saa nyingine unakula chakula ukasema hii chakula leo kimepikwa tu lakini hakina utamu. Na imani nayo ina utamu, swala ina utamu, mawaidha yana utamu, Qur'ani yana utamu, kukaa msikitini kuna utamu wake, kusikiliza mazuri kuna utamu wake, kufunga kuna utamu wake. Lakini sisi tunajua utamu wa kula tu, supu tamu, supu ya pweza tamu, sijui mbatata tamu, sijui mwahitaji zile urojo sijui tamu. Kuna utamu wa imani. Dhaka ta'amul imani man radhiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawli yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa ja'ala munqalabana wa munqalabakum ila jannatin na'im. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Astaghfirullah.
Bismillahi alladhi samma dhatahu bihi walhamdulillahi bima hamida nafsahu fi kitabihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa kullu shay'in ka'inun bihi wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul khalqi ilayhi biqurbihi. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa hizbihi min ba'di. Amma ba'du, ibadallah, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallah. Fattaqullaha ya ibadallah wa ahsinu yarhamkumullah, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wa'lamu anna man ittaqallaha 'asha qawiyan wa sara fi biladillahi amina. Wa man dayya'a at-taqwa wa ahmala amraha taghashathu fil uqba fununun nadamati. Wa inna min ma'ani taqwallah imtithalu ma bihi Allahu amar wa intihau amma anhu zajar. Wa inna min ma'ani taqwallah kathratu salati wassalam ala khairi imam. Fa inna awlakum bihi yawmal qiyamah aktharukum alayhi salatan wa salama. Wa anna Allaha amara bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa thanna bi malaikati musabbihati bi qudsi wa hayya'a bikum min bariyati jinnihi wa insi. Faqala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahu an sahabati al-kiram khalifati Rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa an jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma qina waqfina wa iyyahum sharra masa'ibid dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafatil muslimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya munisa kulli wahid wa ya mamana kulli mukhif yassir alaina kulli asir fataysiru al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayan wa at-tafsir hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa khabir faqdiha wansurna ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Awakumullah, nasarakumullah, ayyadakumullah, hafizakumullah, ra'akumullah. Ibadallah, inna Allaha amara bi thalath wa naha an thalath faqumu lima amarakumullah bih wantahu amma nahakumullah anhu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'la wa a'azzu wa atammu wa ashrafu wa akbar wa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله